Ni Agosti 26 mwaka 2022 ambapo hii leo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam hii leo ilitarajiwa kusikiliza shauri la Mdee na wenzake 18 ambao wanawasilisha mapingamizi ya kutofukuzwa uwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii leo mahakama hii ilitarajiwa kusikiliza shauri hili, lakini kutokana na mapingamizi yaliyowasilishwa na mawakili wa upande wa Mdee na wenzake, shauri hili limesogezwa hadi tarehe 2 Septemba kwa ajili ya mahakama kutoa uamuzi wa mapingamizi yaliyowasilishwa na mawakili hao kwa kile kilichodaiwa na mawakili hao kwamba kuna mapungufu kisheria ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi na mahakama ili shauri hilo liweze kuendelea kusikilizwa katika mahakama hii.
Edson Kilato, mimi ni mmoja ya mawakili ambao wanawatetea Halima Mdee pamoja na wenzake 18 kwenye kesi nambari 36 ya mwaka 2022 iliyopo Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam, ambayo ilikuwa imekuja leo kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji. Lakini kilichojitokeza, kwa sababu wakati wanapanga ratiba ya kusikiliza, upande wa Chadema walikuwa bado hawajaleta majibu yao. Kwa walivyokuwa wameleta majibu, tukabaini kwamba palikuwa na mapungufu kwenye majibu yao ambaye yanapelekea kuwe na hoja za kisheria ambazo zitakuwa zibishaniwe. Sasa kutokana na hali hiyo, ilibidi leo tulipofika mahakamani tuombe kuahirisha kuendelea kusikiliza mashahidi au kesi kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Labda kwa ajili ya ufafanuzi nizungumzie ni hoja gani ambazo labda Halima Mdee pamoja na wenzake 18 wamezitoa ambazo zinabishaniwa. Moja, mtakumbuka kwamba wakati wa mchakato wa kesi unaanza mwezi wa sita, upande wa Halima Mdee na wenzake kwenye nakala yao ya kesi walikuwa wameshtaki kitu ambacho kinaitwa Board of Trustees ya Chadema. Chadema waliweka pingamizi wakipinga kwamba wenyewe hawaitwi Board of Trustees, badala yake wanaitwa Registered Trustees. Na Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dar es Salaam hapa hapa mwezi wa sita tarehe 22 ikatoa maamuzi kwa kuondosha kabisa ile kesi ambayo kina Halima Mdee walikuwa wameifungua na kupelekea wakafungue vipya kwa kuzingatia jina ambalo ndio jina sahihi, kwa sababu Chadema walikataa kwamba wenyewe hawaiti Board of Trustee, na jaji akakubaliana kwamba Board of Trustee kwa mujibu wa sheria hatambuliki, ni kitu ambacho hakipo. Sasa bahati mbaya sana wao walivyojibu kwenye majibu yao hati kinzani wamejiita pia ni Board of Trustee. Kwa hiyo unakuta kila ambacho walikikataa mara ya kwanza leo wamekuja wamejiita kwa namna hiyo. Sasa kama mahakama labda ikiendelea na hivyo, wasiwasi wa kina Halima Mdee na wenzake ni kwamba inawezekana wakaja wakakataa baadaye kwenye utekelezaji wakasema bwana, hiyo kesi ilisikilizwa dhidi ya watu ambao kimsingi hatukuwa sisi, sisi hatujawahi kusikilizwa. Sasa ili kuogopa hicho kitu ndio maana kumekuwa na pingamizi. Kwa pamoja na hiyo kuna mapingamizi mengine kadhaa ya kisheria ambayo pia tunategemea yatakuja kusikilizwa kama jaji sasa kwenye maamuzi haya akiridhia kwamba sasa atoe amri ya kuridhia tuje tusikilize mapingamizi. Kwa kifupi ilikuwa ndio hoja hizo. Kwa tunasubiria tusubiri maamuzi ya mahakama ili tujue sasa mwelekeo itakuwa nini baada ya hapo.
Shauri hili limesogezwa hadi tarehe 2 mwezi Septemba kwa ajili ya mahakama kutoa maamuzi madogo katika shauri hili nambari 36 ya mwaka 2022. Kutoka katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.
Hao waliopo ni hao nane. Kwa hiyo